Mshiriki wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kutoka nchini Misri, Omar Mohamed Hussein, ameibuka mshindi wa kwanza na kujinyakulia fedha taslimu shilingi milioni 23 pamoja na medali ya dhahabu katika mashindano makubwa yaliyofanyika jijini Dar es Salaam yakishirikisha nchi 23 za Afrika. Tupate taarifa kamili.
Nafasi ya pili katika mashindano hayo ilichukuliwa na Sheikh Mohamed Tori kutoka nchini Senegal aliyejinyakulia fedha taslim shilingi milioni 15, huku namba tatu ikishikwa na Mtanzania Abdurrahman Abubakar Masud kutoka taasisi ya Al-Hikma aliyejinyakulia shilingi milioni 10. Akizungumza katika mashindano hayo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amewataka wafadhili, taasisi na wahisani mbalimbali kujitokeza kufadhili mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa kuwa yanawajenga vijana katika misingi mema ya maadili na kuwa raia wema katika jamii.
Wangu kwa taasisi nyingine kuiga mfano wa PBZ na wengine kwa kujitolea katika kusaidia masuala mbalimbali ya kheri yanayojenga mustakabali mwema na ustawi wa jamii yetu. Vile vile nawashukuru Waislamu wote waliotoa miongoni mwa neema walizoruzukiwa na Mwenyezi Mungu katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwani hilo ni jambo tulilohimizwa kila mara katika Uislamu. Natumia fursa hii kuwahimiza watu wote wenye uwezo kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, wakiwemo mayatima, wajane, watu wenye ulemavu na wengine.
Kuanzishwa kwa mashindano haya na mpaka kufikiria leo kumeonekana mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu, na umepatikana ushawishi mkubwa sana wa vijana kukimbilia kuhifadhi Qur'an. Hili ni jambo la kushukuriwa na ni jambo zuri sana.
Mwenyekiti wa mashindano hayo Sheikh Nurdin Kishki, pamoja na kuwashukuru wananchi waliojitokeza kwa wingi katika mashindano hayo, pia akatoa ofa kwa vijana 50 ambao bado hawajaoa kuwa Al-Hikma Foundation itachukua jukumu la kugharamia ndoa zao.
Rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Sharif Abdul Qadir anasema, na mwaka huu mashindano haya manufaa yake yatarejea tena kwa jamii ya Kiislamu na ya Kitanzania, ambapo tumepanga kuozesha vijana 50 mabachela. Tutafanya ndoa ya pamoja ya watu 50. Mahari tutabeba sisi Al-Hikma Foundation.
Mashindano hayo pia yalishirikisha mabara matatu ya Amerika, Ulaya na Arabuni, ambapo mshiriki kutoka Saudi Arabia aliibuka mshindi, ambapo pia zawadi mbalimbali zilitolewa kwa wadhamini wa mashindano hayo ikiwemo kituo cha luninga cha Channel 10. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, hayo ni mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'ani kama yalivyofanyika hapa jijini Dar es Salaam mapema asubuhi. Nami nilishiriki katika hafla hiyo ambapo tulipokea tuzo kwa niaba ya Africa Media Group. Na nikujuze tu mtazamaji, Qur'ani ndio kitabu mwongozo kwa Waislamu na Qur'ani imeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na bado.